Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Na tumemwita, atakuwa ni sehemu ya wachezaji atakayekuja hapa. Tutakaa naye chini kuona tunaweza kufanyaje baina ya Young Africans na Yacouba Sogne katika kipindi hiki ambacho anahitaji zaidi recovery kuliko kuanza kutumika moja kwa moja. Atakuja, tutakaa naye chini. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutaendelea kuwa na wachezaji wengine 12 wakiwemo wale wapya ambao tumewatangaza hivi majuzi: Kombole, Biligimana, Aziz Ki, nani mwingine, Lumalisa pamoja na Morrison. Kwa wachezaji watano tutachanganya na hao 7 ambao tulikuwa nao last season, tutakuwa na wachezaji 12 plus wachezaji wetu local wataingia kambini. Local tulishasema wachezaji, nadhani kwenye page zetu tumefuatilia, tumewaacha Deus ambaye amemaliza mkataba, of course sio kwamba tumemwacha, Mustafa Yasin pamoja na Boxer
Mapinduzi.
pamoja na Mapinduzi. Kwa hiyo utaona hapa nadhani tutakuwa na wachezaji local kati ya 16 mpaka 17 plus hawa 12 foreigners. Wataanza mazoezi kesho kutwa, wengi watarejea kesho, na staff wote wa bench chini ya Professor Nabi nao watarejea kuanzia kesho. Kama nilivyosema, camp itakuwa avec, pale tuna kila kitu. Baada ya hapo tunakwenda kwenye program ya wiki ya mwananchi. Kwanza taarifa njema kwa washabiki wetu, insha Allah Mungu akitujalia, wiki ijayo tutazindua jezi rasmi za msimu kabla ya wiki ya mwananchi. Yaani kuanzia anytime kuanzia Jumatatu ijayo, Jumanne, Jumatano tutawatangazia, tutafanya uzinduzi rasmi wa jezi zitakazotumika msimu unaokuja. Jezi za nyumbani, jezi za ugenini, third kit. Lakini kama mnavyojua Young Africans ina mbwembwe mbwembwe, zile je t-shirt zetu, yale matraki yetu yale. Kwa hiyo tujiandae wiki ijayo, na wiki ya mwananchi itaanza rasmi tarehe 1 Agosti na kilele chake ni tarehe 6 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kutakuwa na mambo mengi, tutaendelea kuwatangazia. Tunacheza na nani? Tunacheza na mabingwa wenzetu. Tutawatajia bingwa wa nchi gani. Yaani Yanga haiwezi kucheza kwenye jambo kubwa kama lile ya timu ambayo sio bingwa. Lazima ucheze na bingwa mwenzio. Yaani mabingwa kwa mabingwa. Tutacheza mabingwa tarehe 6. Tutawatajia bingwa wa nchi gani na ni club gani. Tutakuja jambo kubwa sana. Wiki ya mwananchi ya safari ni kabali. Tutakuja kutambulisha wachezaji wetu na benchi la ufundi, na mnajua tuna wachezaji kweli wana ladha kuwataja hata majina yao. Tuombeane uhai na majaliwa, lakini itakuwa tukio kubwa sana safari hii. Pengine labda inaweza ikawa wiki bora zaidi ya mwananchi kwa kufanyika, na ni tamasha bora zaidi la kisport kwa kufanyika Afrika Mashariki, kwa namna ambavyo tumejiandaa, tumejipanga, wasanii watakaotumbuiza, burudani zitakazokuwepo na mambo mengine ya ambayo yanakuja kutokana na ukubwa wa Young Africans. Lakini mwisho kabisa niwaambie we are ready kwa ajili ya next season ambayo inaanza rasmi tarehe 21 kwenye camp ya Avic. Tupo tayari kwa maandalizi, lakini tupo tayari kwa next season. Inshallah tumejipanga. Ahadi yetu nini tunakuja nayo? Mwaka jana tulikuja na the return of the champion, eh? Si ndio? Si iliwork?
Sana.
Tutakuja na kitu kingine kitawork zaidi. Hizi kauli mbiu, hizi slogan huzisemi tu kwa sababu lazima ukakae kidogo muombe Mwenyezi Mungu, sema naenda kuambia waandishi neno hili, naomba hili neno lisimame na lishinde. Basi inshallah, ngoja tukifanya press ijayo tutakuwa tunawaambia tunakuja na nini na kauli mbiu ya wiki ya mwananchi. Lazima tuje na kauli mbiu ya wiki ya mwananchi. Tania radhi kama nilivyowaambia leo, hali yangu mahmum, nimejitahidi tu hata kuzungumza. Kifua, tonsillitis, flu, utakuwa umeniroga makolo, lakini misifi kibwege nipo tani. Asanteni sana wanahabari.
Naanza tarehe 21 kama tulivyosema, na hii imezingatia mambo mengi. Tuna wachezaji 8 timu ya taifa ambao ni kikanuni wale wachezaji 8 ukianza na Abdultwalibu Msheli pale na Shomari Kibwana, timu ya taifa inaweza ikacheza na wachezaji 8 kwa sababu wanaruhusiwa kucheza. Kwa hiyo tuna wachezaji 8 wako timu ya taifa ambao wanamaliza majukumu yao tarehe 28. Kwa hiyo mkisema mnaanza kuyumba yumba hivi, maana yake mnaweza mkajikuta mnakwenda kwa mafungu mafungu afu msikamilishe mnaolitaka. Kwa hiyo karibuni kwa maswali. Niliona kuna mkono hapo, karibu.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.